Okay, huyu anasema hello doctor, nimeona video yako TikTok, naomba msaidie rafiki yangu alizoea kujichua, so now ameacha, but kakutana na mwenza wake hawezi kukojoa, ikiwa ndani ni mpaka asuguliwe kinena ndo anakojoa. So unamsaidiaje huyo doctor please? Yeah, okay. Wanafunzi wangu, tunaweza tukaona hali jinsi ilivyo. So huyu ni binti ambaye anajichua ye mwenyewe. Madhara yaliyojitokeza ni haya. Tunaona kwamba wanaume ndio ambao huwa wana kasi sana ya kuweza kujichua. Wanaume ndio wanakaa sana kuweza kujichua, lakini upande wa pili pia wanawake na wenyewe wanajichua sana sana zaidi ya sana. Moja ya madhara ambayo yanaweza akajitokeza ni haya. Cha kwanza, mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia kushindwa kupata ile raha ya kiwango anachokitarajia, ama muda mwingine kushindwa kufika kileleni. Unaweza ukaona huyu dada kwamba ili aweze kufika kileleni kwamba aendelee kujisugua kama alivyokuwa anajisugua. Sasa madhara hasa huwa yanajitokeza katika lile eneo ambalo linalohusika katika kile kisimi chake ama kile kinembe chake ambacho ndicho huwa anajichua mara kwa mara, ndipo madhara huwa yanajitokeza na ndipo shida ambapo huwa inakwenda kutokea. Sasa tatizo hili, hatua ya kwanza linatibika kisaikolojia, lakini hatua ya pili kuna dawa maalum kwa ajili ya kuweza kusaidia kulirudisha hilo eneo na kulileta katika hali yake kama inavyotakiwa. Kwa hiyo mwanamke ambaye anapitia hii changamoto, hebu naomba tuweze kuwasiliana. Mwanamke ambaye anapitia hii changamoto tuweze kuwasiliana. Idadi ya wanawake ambao wanaojichua ni wengi sana sana zaidi ya sana, na wengi wanashindwa kuweza kumfurahia tendo na baada ya kuwa wameshapata madhara, lakini pia inapelekea wengine kuweza kuchukia hata wanaume, kuchukia tendo la ndoa, jambo ambalo kitaalamu sio vizuri. Kwa hiyo nitaomba tuwasiliane. Kama ndiyo unatazama video hii kwa mara ya kwanza, naomba usisahau, naomba unifollow hapo katika chaneli hii, bonyeza button nyekundu unifollow kwa ajili ya masomo mbalimbali zaidi. Kama unapitia changamoto nyingine yoyote ya kimahusiano ama unapitia changamoto hii, naomba tuwasiliane katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Naomba tuwasiliane kupitia namba hiyo, unaweza ukanipigia ama ukaja WhatsApp moja kwa moja nikupe maelekezo na jinsi ya kuweza kupata matibabu kwa changamoto hii. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Niwatakie siku njema na Mungu awabariki.